Benki Kuu mapema mwezi wa 11 imezifungia benki za biashara tano ambazo ni Barclays, Exim, UBA, BancABC na Azania kushiriki katika soko la fedha la jumla kufuatana na kukiuka kwa kanuni zinazoongoza soko hilo. Kati ya kanuni zinazotakiwa ni kuwashiriki wote kutoa bei ya kuuza na kununua na pia kutoa taarifa kwa Benki Kuu ya biashara walizozifanya kwa siku. Kwa hiyo kufuatana na kukiukwa kwa kanuni hizi, Benki Kuu ya Tanzania ikazifungia benki hizo kama adhabu inayoweza kutolewa na regulator ambaye anasimamia soko hili la fedha za jumla. Na kwa kawaida ushiriki huu unakuwa katika soko la fedha la jumla na wala sio kuzuia katika shughuli zingine za kibenki kama kutoa huduma kwa wateja na shughuli zingine za kibenki. Kwa hiyo ningependa kutaarifu umma kwamba kanuni hizi zipo na zinakuwa zinafuatiliwa na msimamizi ambaye ni Benki Kuu, na panapotokea mshiriki ambaye ni benki za biashara zimekiuka hizo kanuni, basi hatua sahihi zinachukuliwa kama ni adhabu au kutozwa faini. Na baada ya hapo, unaposema kufungia, sio kwamba tunamfungia kwa muda wote, ni adhabu ya muda mfupi ambayo ni ya mwezi mmoja. Kwa baada ya mwezi mmoja, mshiriki anaruhusiwa kurudi kuendelea na shughuli zake katika soko la fedha, kununua na kuuza fedha za kigeni katika soko hili. Tunaamini kwamba adhabu hii unapomfungia kwa mwezi mmoja, atakaporudi atakuwa amejifunza na kuweza kutekeleza kanuni za soko na kuweza kufanya soko liendeshwe katika ufanisi na uaminifu wa hali ya juu. Benki Kuu kama msimamizi wa soko la fedha za kigeni, kuna kanuni ambazo wanazifuata, na hizi kanuni ziko duniani kote. Katika masoko ya fedha lazima yawe na kanuni. Kwa hiyo tungependa kuasa benki wanaposhiriki katika soko la fedha za kigeni kununua na kuuza, wafate kanuni zinazotakiwa ili kuondoa msuguano au kuweza kufungiwa kushiriki katika hili soko na Benki Kuu. Kufuatana na hatua tulizozichukua, tunapenda kutaarifu umma kwamba shughuli zingine zote za wateja kama kuweka amana, kutoa na kadhalika hazijaathiriwa na hatua hii. Kwa hiyo shughuli zote za kibenki ziko kama zilivyokuwa zamani. Kilichoathiriwa tu ni benki kuweza kushiriki katika soko hili la jumla kati ya benki moja na benki nyingine. Kwa hiyo umma uelewe hivyo na wasiwe na wasiwasi kuhusu amana au huduma katika benki husika.